Piga mpunga kama siku anajipaka matope, anasema Mungu akusafishe dhambi zako. Akina mama wanalia eh. Kumbe kijana kwa Kinyakyusa sema ikogakesha, yaani sijajua kwa lugha yenu, lakini ng'ombe tuliokuwa tunakamua zamani, akapa kandama kananyonya kidogo, alafu unamfunga yule ng'ombe kandama, nakafunga pembeni, unaanza kukamua haraka haraka. Tulikuwa nataka wakati ng'ombe ameshafungua yale maziwa, ameshafungua yale yani ameshafungua ili maziwa yaanze kutoka, ameachilia kwenye akili yake, kwa sababu ameona mtoto wake ameanza kunyonya. Pale pale ndo tunaanza kukamua haraka. Au kulikuwa namna tunamshikashika maziwa ya ng'ombe, unashikashika maziwa ya ng'ombe mpaka ng'ombe anafika mara anaachilia kwamba sasa hapo chukua maziwa. Sasa hiyo ndo inaitwa kugakesha. Vijana wanakuja na kiki mjini, keki, mafuta, mimi navyochafuka ndo mnavyo. Unapolia pale anakuwa amesha kuandaa sasa, akisema sasa hapa tunasukuma injili hapa, toa ili Mungu asafishe moyo wako, asafishe watoto wako, aponye watoto wanaovuta bangi, aponye nini, hapo zinakutoka jumla. Kwa kijana baada ya uchafu akisha oga sasa anaenda mahali kwenye hoteli 5 star mahali, basi huwa wanakuwa mle wanakutanaga vihuni vihuni hivi vinakutanaga mahali fulani, na ule ndo vikikaa pale nasema aisee, mpigo unaopigaga wewe ni mwenyewe. Sema sasa tufanyeje mjini? Mjini shule, kijijini nguvu. Mjini hamna mashamba, mashamba ni hii mijinga iliyokuja kichwa kichwa. Kwa kuna maana. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyazi na kutanda nguo za magunia kama majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Kujitanda magunia kama kijana, sababu amewapata vijana wanapambana njia ya kuingia mjini, wanapambana njia ya kuingia mjini. Hiki anachokifanya huyo kijana hapa unayemwona pembeni hapa, ni dhahiri kwamba si kwamba ni kinyesi moja kwa moja katumbukia kwenye shimo la kinyesi, lakini kuna baadhi ya maeneo utaona anatafuta maji ambayo yanaonekana yana uchafu, kama si kinyesi basi kinacho uchafu wenye kinyaa, mwenye madhara, wenye namna kama za kinyesi. Sasa jambo kubwa ambalo ninataka ni kujulishe kwamba hivi kweli Mungu ni huyu, Mungu ni hivi, ama vijana wanatafuta njia ya kuingia mjini? Mungu mwenyewe njia kabisa kabisa ya kumpata Mungu, mimi nawahakikishia haina ngumu. Kwa hii ni ile vijana, kwa sababu wanaona staili zote ni kama watu wameingia nazo, yeye anaamua kuingia na staili mpya, hadi maarufu wanaita ufunuo. Na kwa bahati mbaya ingia kwa kiki yoyote, pata vyovyote utakavyovipata, utakuja kuwa binadamu wa kawaida tu. Nadhani vijana hamna uelewa wa ubinadamu ni nini. Wapo waliokuja na kucha za upako, lete kucha, lete nywele, tutakula keki ya upako, wazee wa upako na nini. Wapo waliokuja na slogan nyingi sana zenye kusisimua. Baadaye unaona ni binadamu wa kawaida kabisa, ile amshamsha ambayo ilikuwa inaonekana nayo inapotea. Hawa mnaoona kina Mwamposa, twende mbele. Kwa vyovyote vile hautamuona katika hiyo picha alionayo, kwa sababu ni picha ya kucheza na saikolojia za watu. Watakuona washtuke, wakufuate kwa pupa. Lakini Biblia inasema lilotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Huyu kijana katika kujiogesha mavumbi ana vituko vingi, ana vituko vingi. Kuna wakati nahubiri yuko kwenye maji, kuna wakati ana mambo mengi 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 mengi. Sasa kaja na hii, wakati anazungumza kuhusu hii alikuwa anasema kwamba muje Jumapili Sitaongea mengi, sitaongea mengi. Kuna kitu tu nitakifanya, watu wote mtajua Mungu anawaza nini. Kimsingi alichokifanya hapa na akakifanya na Jumapili, nikiona moja ya siku hiyo ya Jumapili anakifanya ni kama ufunuo, ni kama ufunuo ambao wakati fulani Mungu alimwambia Isaya atembee miaka 3 uchi na kuambia wanadamu, hivi nilivyo ndivyo mulivyo. Lakini option ya wafanye nini ili wajisafishe. Basi huyu kijana kwa sababu ukiwaagiza watu njia ya kutubu na kujisafisha juu ya machafu yao, hapo ndo utakapopoteza watu. Watu hawako tayari kulipa gharama za kuacha uchafu, kwa sababu pili, lazima ujiulize kwa nini watu wanafanya uchafu. Aina ya maisha ya sasa huwa inaonekana ni ili uyanusuru maisha yako ni kufanya wote unaoona wanaiba, wanazini, wanatoa rushwa, wanapokea rushwa, wanaua, ni kwamba njia pekee ya kunusuru maisha yake inakuwa ni kufanya hayo, ama kwa sababu ya utata kwenye maisha, ni mtu anayekuwa amelazimika kuwa rafiki na makahaba, rafiki na wezi, ameajiriwa na bosi wake ni mwizi, ni malaya, ni mtoa rushwa, ni mpokea rushwa. Kwa kunusuru kazi yake, kuendelea na kazi yake, kuendelea na maisha, anajikuta aidha kashawishika kuanza kufanya hayo na kuyaona kawaida, au kalazimika. Kwa wakati mwingine mchungaji kumfanya mtu atubu sio hizi mbwembwe za anajipaka. Siku hiyo anajua yuko kanisani anajipaka mavumbi tena, anasema hivi ninavyochafuka hivi ndivyo mlivyo mbele za Mungu. E Mungu wasafishe, e Mungu wasafishe watu hawa. My dear, dhambi inaingia kwa kutendwa. Dhambi unaiacha kwa kutenda kinyume cha uliokuwa unatenda. Zaeni matunda yapasayo toba, geukeni na kufanya kinyume, na nikiwahubiri waanze kufanya sawasawa na iwapasavyo Injili kufanya. Kutubu hakuna njia fupi. Hakuna Mungu kumsafisha mtu. Hakuna Mungu kumsafisha mtu kwa sababu wewe mtu naomba. Ndio maana hata wanasema ukiona mtu anazini muombee, mtu anaiba muombee, mkataze. Kwa sababu ndio maana kwa wazungu dhambi shetani ni mistakes. Hapa usipite zaidi ya spidi ya 50, hapa pana kivuko, simama. Usiposimama unakutana na kitu kinaharibu hiyo gari yako, unakutana na kitu unapata adhabu, unanyang'anywa leseni. Wenyewe kwa kusimamia shetani dhambi kuwa ni makosa yenye madhara kwenye jamii, wana mambo mengi wanayoishi ambayo hayatokei madhara, ila sisi kwa sababu dhambi ni kitu cha kiroho ambacho wazungu wenyewe walituingizia kupitia vyuo vya Biblia cha kiroho. Ndio maana munaombeana, lijitu linazidi kuwa baya, kama linachepuka linazidi kuchepuka. Lakini ukweli ni kwamba dhambi ina namna mbili za kudili nazo. Watu kutubu, kuna namna mbili kudili nao. Moja, mkemee tu huyo mtu, mwambie acha dhambi, acha mabaya haya, kama sivyo ondoka hapa, katafute maisha ya aina nyingine. Ya pili ni kumfundisha njia za kujikana. Pana njia kama tatu hivi, njia za kujikana. Mtu awe radhi kupitia udhia, dhiki, mateso, maumivu, lakini atazame maisha fulani ambayo yatakuja mbele yake kwa sababu ya uaminifu hata kufa. Ajifunze kujikana. Na njia ya tatu, mchungaji, pigania vinavyosababisha watu walazimike kufanya dhambi. Kemea mamlaka, Ambazo kwa sehemu kubwa huwa zinajinufaisha kwa vyama, kwa minyororo yao, yani mnyororo wa chama, mnyororo wa connection fulani ya waziri, mbunge na watu fulani wa chama, mwenyekiti fulani. Kunakuwa na connection fulani ambacho ndicho kinatembelea ma V8, kina majumba ya fahari, kina mapesa ya hapa na pale. Lakini wakati uongozi ulikuwa kusimamia zile rasilimali, kuzigawanya sawasawa, ili kuweka miundombinu safi, kuweka mazingira rahisi ya watu kufanya kazi, lakini hata posho za uraia na mtu huyo kuwemo duniani, vile vitu vinavyokusanywa ikiwezekana viwe vinagawanywa pamoja kwa namna iliyo bora. Lakini mchungaji kuambia tu watu acha dhambi, acha dhambi, wanaenda makazini huko, wanakutana bosi ambaye always huyu mtu ili awe salama inatakiwa achukulie kawaida maneno ya zinaa ambayo anaongea. Huyu mtu akionyesha tu kama hayo zinaa si dhambi, si ni mabaya, bosi anaibua, anaanza kumfuatilia tu makosa tuingine twa kuharahisha afukuzwe kazi au awekwe kwenye kitengo kigumu, kitengo chenye mateso. Huyu mtu hulazimika kufanya zinaa kwa sababu ya miundo mbinu, aina yake ya maisha iliyobanwa. Kwa hiyo njia za kuwasaidia watu waache mabaya, we zinyooshe tu, zinyooshe. Na pia usiamini kwenye wengi, kwa sababu hizi staili za kwamba mi najichafua hapa, lakini nyie Mungu awatakase kwa njia hiyo. Hivi ninavyochafuka mimi ndio Mungu awatakase nyie. Vijana nyie, dhambi shetani ni mistakes, ni vitu vinavyoleta madhara. Mkataze tu huyo mtu na uwe tayari kuwa na watu wachache, hata kuwa peke yako. Mimi naambia vituko, kiki ni vitu vya muda tu, ni vitu vya muda. Maisha haya ni ya muda, nyie vijana, na nyie pia mnao limbukia na yani hutaki kufuata process za maisha. Mimi nikwambia jikane, jifunze. Paulo anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Jifunze nini kimo katika kufanya sawasawa katikati ya mazingira, katikati ya jamii inayofanya ovyo, inayofanya vibaya. Jifunze, jikane, jifunze. Tafuta watu wanaoishi maisha yaliyonyooka, mtu wa Mungu. Lakini baada mkishazurura moto mnamwenda, wanagawa keki za upako, mafuta ya upako, kucha za upako, nywele za upako, biskuti za upako, sijui vitambaa, maji na nini. Mkishazunguka mote humo, utajikuta uko kwenye zero pale pale, kwa sababu mbele yako imeweka njia ya uzima na baraka, laana na mauti. Chagua moja. Matendo yako yakiwa vibaya kwa sababu yoyote, hujajifunza njia za kujikana, na kuhakikishia, nenda mahali anajichafua kwenye mavi, nenda mahali wanagawa mafuta ya upako, keki ya upako, lazima utakuwa kiumbe dhaifu, kiumbe hovyo, kiumbe mnyonge, kiumbe mwenye uchungu wakati wote, na ili hali haijatokana na kuteswa kwa sababu ya mema yako. Makosa yoyote unayoyafanya kwa sababu unakosesha, Biblia inasema kwamba waongozao watu hawa ndio wakoseshao, na hao waliokoseshwa na hao wameangamia, wamepata madhara. Kukanyaga moto, kushika moto kwa sababu hukujua kwamba ni moto, haukuachi salama. Namna hizi ambazo mnatafuta njia fupi za misisimko za vijana au wanaotoka na kiki mjini, wewe kupoteza muda wako kuhangaika na vijana wa aina hii haikuachi salama, bado itakuacha mfilisi. Vijana kama hawa ndo akiupiga mpunga kama siku anajipaka matope, anasema Mungu akusafishe dhambi zako. Akina mama wanalia Kumbe kijana kwa Kinyakyusa sema ikogakesha, yani sijua kwa lugha yenu, lakini ng'ombe tuliokuwa tunakamua zamani, tulikuwa tunakamulia kandama, tulikuwa tunakamulia kandama, Unakapa kandama kananyonya kidogo, alafu unamfunga yule ng'ombe kandama, unakafunga pembeni, unaanza kukamua haraka haraka. Tulikuwa nataka wakati ng'ombe ameshafungua yale maziwa, ameshafungua yale yani ameshafungua ili maziwa yaanze kutoka, ameachilia kwenye akili yake, kwa sababu ameona mtoto wake ameanza kunyonya. Pale pale ndo tunaanza kukamua haraka. Au kulikuwa namna tunamshikashika maziwa ya ng'ombe, unashikashika maziwa ya ng'ombe mpaka ng'ombe anafika mara anaachilia kwamba sasa hapo chukua maziwa. Sasa hiyo ndo inaitwa kugakesya. Vijana wanakuja na kiki mjini, keki, mafuta, mimi ninavyochafuka ndo mnavyo. Unapolia pale anakuwa amesha kuandaa sasa, akisema sasa hapa tunasukuma injili, hapa toa ili Mungu asafishe moyo wako, asafishe watoto wako, aponye watoto wanaovuta bangi, aponye nini, hapo zinakutoka jumla. Kwa kijana baada ya uchafu akisha oga sasa anaenda mahali kwenye hoteli 5 star mahali, basi huwa wanakuwa mle wanakutanaga vihuni vihuni hivi vinakutanaga mahali fulani, na ule ndo vikikaa pale nasema aisee, mpigo unaopigaga wewe ni mwenyewe. Sema sasa tufanyeje mjini? Mjini shule, kijijini nguvu. Mjini hamna mashamba, mashamba ni hii mijinga iliyokuja kichwa kichwa. Kwa kuna maana unakuwa radhi, na hata mnatangaza mifungo. Yaani ukishaona watu wanafunga unaona basi hapo Mungu yupo. Sikia kwanza, nimewajulisha mara kadhaa, njia ya Mungu kuwa karibu na watu si huku kutokula chakula. Mimi napinga, alafu mpaka muda huu ni saa 1 sijala, saa 1 kasoro na rekodi, sijala toka asubuhi na siku nyingi silagi, nakuwa nimefunga hivi. Sasa kwa nini unapinga kufunga na wewe unafunga? Nimefafanua mara kadhaa na nitaendelea kufunga. Sikia, kufunga si ishara kwamba mko karibu na Mungu, mnatafuta sana Mungu. Kufunga, hata watu walifunga wasile na kunywa mpaka wamuue Paulo. Kufunga, watu walifunga wasile na kunywa mpaka walimuua Nabothi. Kufunga, hata mashetani yanaamini na kutetemeka na yanafunga. Saumu iliyo bora nitakuonyesha hapa, saumu iliyo bora, namna zingine za kutokula. Kwa mfano mimi na waumini ninavyo wahubiri, njia ya kutokula ni ili tupunguze muda wa kutafuta vyakula na maandalizi ya vyakula, tupate muda wa kufanya mambo mengi mema, mengi mema, kuwaza vizuri, kwa sababu kwa kadri ukishiba tu ashiki ya mapenzi yanainuka, mawazo ya kuzini yanainuka, kutukana, kuongea ongea kunaongezeka, uvivu unaongezeka. Lakini unapojitenga na chakula ni rahisi kuwa na tafakari na mambo mengi kuyafanya vizuri, lakini pia imo neema ya Mungu ikiwa kusudi lako ni ufunge ili Mungu akuona, akutie nguvu katika kufanya mema, sio katika vitu vije baada ya kufunga. Mungu alete muujiza, Mungu afanye miujiza, Mungu alete hela, Mungu alete utajiri, Mungu akupe kufaulu masomo. Mungu no, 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 no. Funga, soma kwa bidii yale unayoonyesha, unayoandikiwa, unayopewa darasani, soma kwa bidii, utafaulu kwa sababu ulijitenga na chakula ukawa na muda mrefu wa kusoma kwa utulivu. Utafaulu kwa sababu umeenda kufanya kazi bila haya. Mahali penye kazi yenye kuzalisha huogopi mtu, wewe unajitoa mzima mzima kufanya hiyo kazi. Mahali pa kutumia ovyo, kula machipsi, kwenda kwenye mastarehe, kwenye maukumbi, kwenye nini, akili inakuwa imetulia, inakwambia hapana, nguvu zako sio kwenda kujichanganya na walioharibika akili. Kufunga kutakusaidia kutulia, kutuliza akili, lakini sio kipimo cha hawa watu wako karibu na Mungu. Kufunga ukitaka wewe unafunga ili kusaidia kuzini sana, basi sehemu kubwa ya hao wanaofunga ni wazinzi sana na hawakamatwi, hawadhihiriki. Kufunga ukitaka kusaidia kuiba kutakusaidia kuiba. Yaani kufunga kunategemea unafunga unataka kitokee nini. Kufunga ukitaka kukuache uwe livivu, tegemezi, ombaomba, linalokopa kopa, Basi waulize sehemu kubwa ya wafungaji wakubwa, utakuta kina madeni, lina madeni huku na kule na kule na kule. Ni kwa sababu mmedanganyika. Kipande kubwa makanisa yote yani ili tu yawapige bumbwazi watu waone hapa kanisani pana kiroho hapa. Mara nyingi tunafunga siku 100, siku 200, miezi 4, miezi 6, siku 5 kavu, 7 kavu. Haya, msomee maandiko haya katika waraka wa Yakobo 2 sura ya 7, 2 mstari wa 17, anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani ni matendo. Biblia hapo anasema kwamba, ngoja nirudie hapo kwenye Yakobo hapo, alafu nikusomee andiko lingine. Nirudie hapo kwenye Yakobo nikuonyeshe, anasema hivi lakini mtu atasema, na mstari wa 18 sasa, hapo nisoma 17, sasa 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani na mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Mstari unaofuata anasema, wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nayo waamini na kutetemeka. Kuamini, naamini, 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 hiyo na mashetani wanaamini. Fanya matendo. Imani ni matendo. Waambie watu watende, sio unawaombea wapate nini, sijui Mungu atutakase. No, watende. Wameharibikiwa, wamechafuka kwa matendo yao, watasafishika kwa matendo yao. Kitu kingine ambacho natakiwa wajulishe watu, watu wajikane. Katika Luka sura ngapi hapa? Sura ya ngapi? Ya 14, mstari wa 25 mpaka 20 ngapi hapa na kuendelea, anasema, na mkutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata haichukii nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Sasa nikwambie, ukojikana, nadhani likisomwa andiko kama hili linashtua moyo, hasa huu mstari wa kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wake. Kwa maana yake Biblia inataka tumchukie, tuwachukie ndugu zetu, inataka tuchukie mama, tuchukue wazazi, tuchukie watoto. Sikia, hilo andiko limewekwa vizuri katika Kumbukumbu. Nikuonyeshe hapa katika Kumbukumbu sura ya ngapi hapa? Ya 13, sura ya 13 mstari wa 6. Anasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wa binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usioijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando. Mstari wa 8 anasema, usikubaliane wala usimsikilize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Muue kweli, mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote, nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yako. Ukisoma Biblia unaiona inaweka, yani kila andiko inaongeza chumvi. Hii inasema mchukie, hii inasema muue. Sasa nikurahisishie tu, maana yake ni Usishawishike, mwonyeshe sura kila aina, kosana naye kwa namna yoyote, tengana naye, achana naye, mwonyeshe sura ya kwamba iwe iwavyo. Unajua sehemu kubwa wengi mnapotoka kwa kulazimika, nimeshasema hapo nyuma, kwa kushawishiwa, kwa kutishiwa, ni mnatishiwa. Kwa mwisho wa siku najikuta sio nitakuwa mgeni wa nani, nitakuwa na nani, nitakuwa mpweke, nitakuwa peke yangu. Ndio maana ningetaka wahubiri wawafundishe imani ni upweke, imani ni kujikana. Hapa sio maana mchukie, ukimkuta una mjifyonye au muue umuue, no. Manake Agano la Kale lilikuwa linataka iwe hivyo. Agano Jipya inaposema mchukie, muonyeshe kutokukubaliana na namna za kukushawishi, hata awe mama yako au baba yako. Afadhali mtengane wakati wote wa uhai wenu au wakati mwingi wa uhai wenu, lakini asitumie mamlaka, mimi ni mamako, fuata. Na imeandikwa pia kwenye Biblia hiyo, mheshimu baba yako na mama yako. Katika Bwana kwa mambo mema. Sio mama akwambie njoo tuchangie mwanaume, unasema mheshimu mama yako. Mama akwambie twende tuwe tunasaidiana kuuza pombe, grocery, bar, ambapo unashikwa shikwa na vijana vitu kadha, mheshimu mama yako. Mama nakwambia acha makundi ya watu wa kanisani, shikamana makundi ya watu wachafu, unasema mheshimu mama yako na baba yako. Huyo sio mama, huyo jini, huyo pepo, huyo shetani. Nitakiwa mpinge naye akukimbie. Mwisho nimalizie kufunga ambako ndo mnafunga, lakini kufunga ambako Biblia ingetaka tufunge. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 3 anasema, husema mbona tumefunga lakini hauoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi, yani mnafunga ili mupate mbinu bora, mbinu bora ya mtu akuamini kirahisi. Unazini, unaiba mali, unapora, unakopa, ulipi, lakini Bwana anaangalia, Mungu anajua nitakulipa, Mungu ajua. Yani unafunga ili uwe na uhalali wa kutapeli watu, uwe na uhalali wa kutapeli watu. Tazama ninyi mnafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia kama majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kujitanda magunia kama kijana? Sababu amewapata vijana wanapambana njia ya kuingia mjini, wanapambana njia ya kuingia mjini, wanapambania. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Mwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia nawe atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Sasa si kwa upande kubwa ni migunia, kufunga ni migunia, kushinda njaa, alafu livivu lenye tamaa ya mali, omba omba, linakopa kopa, holela, linajichanganya na watu aina yoyote, libaya la moyo, linyimi, kwa sababu pesa zote ukizipata zinaenda kwa mchungaji, zinaenda kwa nabii, kwa sababu ndo mpakwa mafuta. Mungu hapa ametaka wema wetu tuutende kwa watu, tuwafungue Vifungo vya nira, tuwakataze watu mabaya, tuwasaidie wanaoonewa, tuwatetee watu ambao hawana wa kuwatetea, tuwe tayari kufa kwa niaba yao. Hiyo ndio saumu aitakayo Mungu, aipokeayo Mungu. Tuwape watu vile tunavyokuwa navyo, tuwasaidie watu wanaotakiwa kusaidiwa, wenye uhitaji hasa. Hiyo ndio saumu anayoipokea Mungu. Lakini sisi tunataka vituko vituko kama hivi, ndio unajua huyu Mungu anaye. Na zile saumu ndefu za mifungo, siku 200, siku 7, siku ngapi hujala hapo, yani kanisa Mungu yupo. Hiyo ni mnapigwa changa la macho, unaumizwa mali, unaumizwa na kutokula chakula kwa sababu ya kukosa akili. Mwenye kunielewa umenielewa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, sema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.